Wama yufalu fil janaiz. Ama anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kama tulivyotangulia kuwaahidi Ijumaa zilizopita, tutazungumzia makosa katika mazishi. Ama hakika makosa yanayotendwa katika mazishi zetu ni mengi, tunayoyatenda na kuyafanya ni mengi yanayokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama yale ambayo nimewaandalia kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makosa 10 katika mazishi. Wa qabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan ismahu li an uqaddima lakum ba'da ma yajibu ala aqaribi almayyit au almuhtadhar. Kabla ya kufikia huko katika masala mazima ya mazishi, naomba nikupeni haya yafuatayo, yale mambo yaliyo juu yetu sisi pindi ndugu zetu wanapofariki au wanapokuwa katika sakaratul maut. Yako mambo ambayo tunapaswa kuyatenda pindi ndugu anapokata roho yake. Jambo la kwanza kabisa, kama ilivyokuja hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, an yulaqinuhu shahada, wamtamshe shahada pale utakapogundua mgonjwa huyu hii ndiyo saa yenyewe anaelekea kuondoka, umtamshe shahada. Baadhi ya ulama wanatuambia, na si kutamka shahada mbele yake, umwambie sema la ilaha illa Allah, na wala sio kuangusha vilio na majuto ukamwacha dakika za mwisho akashindwa kupata chansi ya tauhidi ya la ilaha illa Allah. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamsheni ndugu zenu pindi wanapoelekea kukata roho zao, watamsheni kalima ya la ilaha illa Allah. Hili ni la kwanza wajibu juu yetu sisi. Jambo la pili, an yad'u lahu wala yaqulu fi hadratihi illa khaira, pale ambapo yupo yule mgonjwa aliye maututi anayekata roho katika sehemu ile, tukithirishe dua kwa namna mbalimbali katika kumwombea yeye, Allah ampokee na amfanyie takhfifu ya hali ya juu, na wala tusithubutu kuzungumzia mule ndani isipokuwa mambo ya kheri tu, kama vile alivyopokea al-Imamu Muslim vile vile ya kwamba katika hadhara ile kuna malaika wa Allah, wajumbe wa Allah wako mule ndani, pamoja na mgonjwa yuko ICU, pamoja na dokta bingwa yuko naye, lakini malaika jeshi la Allah wamo mule na wanajiandaa kuchukua amana ya roho. Lianna almalaikata yuammanuna au yuamminuna ala ma taqulun, malaika kila kitakachotamkwa pale wao wanasema amin. Baba anaondoka, kaka anaondoka, mama anaondoka, sijui itakuwaje, tutadhalilika, tutachekwa. Malaika wasema amin, wachekwe kweli, amin, wahangaike kweli. Usithubutu kutamka maneno isipokuwa yaliyo mazuri. Ama jambo la tatu, atakapokata roho na mkathibitisha hilo, unatakiwa ni ughamidu ainaihi, kumfumba macho haraka, kwani makiki makiki ya sakaratul mauti humpelekea wakati mwingine macho yanakuwa wazi.
Wa an yad'u lahu aidan, na pale pale kumwombea dua kama Abu Bakar as-Siddiq alivyofanya kwa Mtume pindi alipokuja amemkuta amekufa, akamfumba macho, akambusu sehemu za sijda, akamwambia hakika kuanzia leo utapumzika, kiongozi wa umma. Baada ya kumfunika macho, tunatakiwa sasa kumfunika kwa shuka iliyozito itakayoweza kuenea mwili wake mzima. Baada ya kuthibitisha hilo, jambo lingine, an yastarji'u, haraka kabisa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Ama jambo lingine, an yasbiru, pale ndipo unatakiwa uikandamize nafsi na uwe na subira. Wa an yardu biqada'i llahi, na turidhie hukumu ya Allah katika kumchukua kipenzi chetu yule. Miongoni mwa mambo ambayo tunaharamishiwa sisi pale ambapo anakufa ndugu yetu au jamaa yetu, ya kwanza anniyaha, kutoa sauti kwa kulia, wa adamu raf'i sauti bilbukaa, na kutonyanyua sauti kwa kutonyanyua kulia kwa sauti. Ni hadithi anapokea Imamu Muslim mjaladi wa pili kwa nambari 90934 na Musnad al-Imamu Ahmad mjaladi wa 5 kwa nambari 344. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annaihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawma alqiyamati wa alayha sarbalun min qatiranin wa dir'un min jarbin au min jurub au kama qal. Wanawake wenye kupenda kunyanyua sauti zao katika kulia, wasipotubia kutokana na hilo, Bwana Mtume anasema siku ya Kiyama watavalishwa mavazi ya kuadhibiwa, vazi la lami, lami ya moto, na madira ya kike yaliyokuwa yametengenezwa kwa dizaini ya adhabu, ndivyo watakavyovalishwa siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, kile kitendo cha kunyanyua sauti kwa kulia ama kutoa machozi, kuhuzunika, kulia kwa ndani hakujakatazwa. Kutoa sauti kwa kulia, Al-Bukhari amepokea hadithi katika mjaladi wa 3 ukurasa 1286 hadi, na Al-Imamu Muslim ameipokea katika mjaladi wa pili ukurasa 928. Mtume anasema innal mayyita la yu'adhabu biba'dhi bukai ahlihi alayhi, hakika ya maiti huko aliko anaadhibiwa kwa sababu tu ya ndugu zake kulia kwa sauti. Kila utakapopandisha king'ora kule anapata mkongoto, anaambiwa rungu kwa kutumia dada yako, anapiga kelele sana kule aliko. Vile vile katika yale tuliyokatazwa, darbu lkhududi wa shaqqu ljuyub, kupiga mashavu na kuchana nguo, tabia walionayo dada zetu wa zama hizi. Ni hadithi aliyoipitisha Al-Bukhari mjaladi wa pili kwa nambari 1294 na Al-Imamu Muslim mjaladi wa kwanza kwa nambari 103, hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Mtume anasema laisa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa daa bida'wati al-jahiliya, hayuko na mimi atakaichana nguo zake, atakaipiga mashavu yake, atakaitamka maneno ya kijahili pale msiba utakapomkuta. Miongoni mwa mambo tuliyoharamishiwa pia pindi tukio hilo inapotukuta, halqu sha'ri, kunyoa nywele upara, kama baadhi ya makabila tunavyokuwa tukifanya. Hadithi aliyopokea Imamu Muslim mjaladi wa kwanza kwa nambari 104, Mtume anasema ana bariun, mimi Muhammad niko mbali kabisa, minas saliqa, niko mbali na mwanamke atakayenyanyua sauti katika kulia. Katumia dhamiri ya kike kwa sababu wanawake ndio wana tabia hiyo. Ina maana mwanaume naye akinyanyua naye anaingia katika hilo. Walhaliqa, na wenye kunyoa upara. Washaqa, na wenye kuchana nguo akafanya vurugu kisa amekutwa na msiba. Miongoni mwa mambo tuliyokatazwa kutangaza kupitia msiba ule, kupitia katika vyombo vya habari, an-na'yu wan-na'yu na'yani fil islami. Uislamu, tangazo hilo la vifo kuna aina mbili. Iko tangazo iliyokubalika Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopokea Alimamu al-Bukhari mjaladi wa 3 kwa nambari 1245 alipofariki mfalme wa Habash An-Najashi, kiongozi aliye Muislamu. Akhbari zake sisi tunajua alivyowapokea masahaba na kuupokea Uislamu. Alipokufa Mtume ametoka nje akatangaza, jamani, amekufa Muislamu mwenzetu Ethiopia, hakuna kumsalia An-Najashi, tumsalie swala ya janaza ya ghaib, ya mtu asiyekuwepo. Kwa hiyo kutangaza kupo, lakini si kutangaza kama tunakotangaza zama hizi. Baadhi ya wanawachuoni wetu wamefika hatua wanasema ni kosa kutumia amplifier au maiki ya nyumba ya Mungu kutangaza matangazo ya vifo, na baadhi yao wanasema hapana, hili sio katika lile aliyokusudia Mtume. Ilmuhimu, kuna tangazo ambalo linakubalika na kuna kutangaza ambako hakukubaliki, na wala fursa hii haiwezi ikanipatia nikaelezea yote moja kwa moja. Naingia katika makosa tunayoyatenda katika mazishi yetu. Kosa la kwanza kabisa, ndugu Waislam, taakhiru dafni, kuchelewesha maiti katika kumzika. Na siku hizi kuna hospitali na mafriza kuhifadhi maiti, basi tunasema hawezi kuharibika, awekwe kwanza, tusubiri tufanye yetu. Ama hakika hadithi aliyopokea Alimamu Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume amekataza na kukataza kuchelewesha kuzika maiti. Baadhi yetu tunasema kuchelewesha kuzika maiti ni sunna. Mtume kafa lini na kazikwa lini? Mtume kafa Jumatatu, kazikwa Jumatano. Hamuoni kwamba amecheleweshwa kuzikwa? Huyo ni Muhammad ibn Abdullah. Hata angekaa miezi miwili asingenuka, si kama mimi na wewe. Majasho tu mtihani yakitutoka. Jasho lake lilikuwa likiuzwa kama perfume katika soko za Madina. Alafu hayo si katika vile alivyoagiza, lakini masahaba walikutwa na tukio zito. Leo wewe ukifiwa na mtu unayemtegemea, hakika unachanganyikiwa. Amekufa kiongozi wa umma, miti iliweza kulia, farasi na wanyama waliweza kulia. Bilal ibn Rabah alishindwa kabisa kuendelea kuadhini. Umar ibn Khattab alizimia na kupoteza fahamu. Unadhani ni tukio jepesi hilo? Hawakupanga masahaba kuwa hivyo, hawakupenda masahaba liwe hivyo, bali tukio uzito wake wamepelekea mpaka kuchanganyikiwa kuja kumzika Mtume wa Allah siku ya Jumatano usiku. Kosa la kwanza, kuchelewesha kuzika maiti. Hadithi ziko nyingi na ushahidi uko mwingi, wala hii ya Mtume huwezi kutumia. Vitu vingine Muhammad ibn Abdullah vinamhusu yeye kama yeye, na Allah alishapanga iwe hivyo kwake yeye, kama alivyompangia wake tisa na kampangia mambo mengi ambayo sisi hatukupangiwa. Moja katika makosa yetu katika mazishi, kosa la pili, adamu al-isra'i bil janaza, kutolipeleka jeneza haraka, hasa kifariki kijana, alafu vijana wenzie mahashashi wale watu wa unga, utakuta ado ado, tunawahi wapi jamani? Sasa hiyo haifai. Jeneza inatakiwa liwekwe begani, ndugu zangu, na sio tunaposhika sisi tukamata hivi kwanza begani. Hadithi zote zinaelezea jeneza linawekwa begani. Sasa unapoweka begani ndio moja katika sababu zitakazo kupelekea wewe kuwahi kupeleka, lakini mkishika mshiko wa chini kwa chini hamfiki mapema. Na kupeleka mbio sio mbio kama uko mpirani una troti, ni kati kwa kati. Ni hadithi inayopatikana katika sahihu mbili, Bukhari na Muslim. Mtume anasema asri'u bil janaza, fanyeni wepesi haraka kulipeleka jeneza. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alayhi, kwani yule mliombeba kama atakuwa mwema basi mnamuaisha katika kheri alizokuwa amezitenda. Wa in taku ghaira dhalika, na ikiwa mliombeba sio mwema fasharrun tadaunahu an riqabikum, eleweni ya kwamba mmebeba mzigo wa shari katika mabega yenu na mashingo yenu, mnapaswa kuitua haraka. Hili ni kosa Waislamu. Hizo habari ado ado hakuna katika jeneza. Na vile vile Si sunna jeneza kupelekwa, wala yushra'u wala yustahabbu hamlu aljanazati ala arabatin au sayaratin illa idha kana almaqabiru ba'idatun jiddan, fa idha kana kadhalika yajibu ala arrakibi an yamshi waraa aljanaza. Si sunna kulipeleka jeneza kwa kipando. Ama Allahumma ikiwa maiti alipofia na makaburi ni mbali, hamwezi mkabeba muda wote, sheria itakuwa imeruhusu. Lakini kuruhusiwa kwenyewe, usafiri ule unatakiwa uwe nyuma ya jeneza, magari yote yawe nyuma ya jeneza, jeneza itangulie mbele. Kipando si sunna.